Tunaweza kama Mungu akitaka, tunaweza tusifuzu, yes, lakini mara nyingi Mungu hufanya kile ambacho binadamu wamefanya jitihada nalo. Kwa kweli sisi wa Tanzania sasa hivi tunatakiwa tujipongeze wote kwa umoja wetu, namna ambavyo tunashiriki kuhakikisha kwamba timu zetu za taifa, vilabu vyetu vinafanya vizuri. Hii hamasa huko nyuma miaka ya 90 ambao mimi tayari nilikuwa ubongo wangu uko sawa sawa kabisa. Miaka ya 80 ingawa nilikuwa mdogo lakini sikuiona. Miaka 2000 muongo wa kwanza haikuwepo, hata muongo wa pili haikuwepo. Tumeianza miaka michache nyuma, na hasa mwaka jana na mwaka huu. Jitihada hizi zimeanza kuzaa matunda. Tunakwenda CHAN, tumekwenda AFCON, lakini inshallah tutakwenda tena AFCON. Hapa muhimu ni nini? Muhimu ni kuonyesha Watanzania nchi inapofanikiwa kwenda AFCON, faida kubwa inayopatikana katika nchi sio tu swala la kimpira, lakini hata economically. Watu wengi hawaliangalii katika muktadha huo, hawaoni faida za kiuchumi ambazo nchi inaweza ikafanikiwa kama timu inafuzu kwenye AFCON. Mwaka mmoja rais wa zamani wa Zaire, sasa hivi inaitwa Kongo, Mobutu Sese Seko wa Bazanga Kuku Jogoo, aliandaa pambano la ngumi baina ya Muhammad Ali na Joe Frazier. Nadhani inaitwa Rumble of the Jungle, I think so. Ilikuwa na jina maalum ile pambano. Akaulizwa, mbona umeweka hela nyingi sana kwenye mchezo huu, nchi yako maskini, watu umetoa hela umewalipa hawa. Don King ndio pambano lake kubwa la kwanza kuanza kuandaa. Akasema, nyie mnaangalia hapa, lakini leo pambano hili likichezwa hapa, dunia nzima itaijua Zaire. Wakati huo Muhammad Ali unajua ni the greatest fighter wa dunia, hajawahi kutokea. Anaenda kucheza pale, dunia nzima imezungumzia kuhusu Zaire. Watu wengi wanataka kujua kuhusu Zaire. Sisi tukishinda mashindano haya, maana yake watu wataanza kujua kuhusu Tanzania. Wakati mwingine sisi hatujafanya vizuri sana kwenye kutangaza vivutio vyetu. Sisemi hatujafanya, lakini sio vizuri sana. Sasa mpira ni sehemu ya kuwavuta watu kujua nchi ilipo. Nani angejua Equatorial Guinea? Equatorial Guinea kama Dar es Salaam tu. Unaweza kutoka Vingunguti ukaenda mpaka Tegeta, imeisha nchi. Lakini imeandaa AFCON, kila mtu tukaijua. Kila mtu akaijua. Miaka ya nyuma hapa uliandaa. Mimi nilikuwa sijui kuhusu kitu kinachoitwa Equatorial Guinea. Mimi najua Guinea ile ya Bissau, ya kina Keita na ile Guinea nyingine ya Conakry. Lakini tumeijua. Sasa nadhani ukijua nchi maana yake nini? Unaongeza fursa za watu kwenda kutalii, ambao maana yake direct uchumi wa nchi unakuwa. Ni faida kubwa ambayo watu hatujui. Kwa hiyo sio TFF wanachokifanya kina faida tu ya uwanjani, lakini faida za kiuchumi. Lakini hata wachezaji wetu hawa, unaweza ukasikia pale Hamadi, wachezaji wawili watatu wametoka. Watu juzi kuna mmoja akaniambia bwana, mbona nani tulienda kule AFCON Egypt hajafanya vizuri. Guys, Uganda 2017 wameenda wametolewa first round. 2019 baada ya kupata uzoefu wamekwenda mpaka second round. Brazil bingwa wa dunia mara tano, ana nyota tano hapo, ten, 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 tano. 1930 World Cup ya kwanza kupata kitu. Kahangaika na kashiriki World Cup zote mpaka 1958. Miaka 28 baadaye kaja kuchukua cup ya kwanza World Cup. Huwezi tu mara ya kwanza, nani alitegemea sisi tuende kule AFCON kule ya Misri tuchukue ubingwa? Haiwezekani. Nenda kujifunza, tumepata uzoefu, wachezaji wetu wamepata uzoefu, leo wana exposure kubwa. Next time tukiingia tutafanya vizuri. Kwa hiyo mimi niwaombe wa Tanzania, swala la sisi kwenda AFCON sio swala la timu ya taifa peke yake au mpira peke yake. Faida zipo nyingi mno nje ya soka. Muhimu ni kuhakikisha kwamba tunajaa kesho.
Kwa sababu mimi naamini kabisa kabisa wachezaji wetu hawa wakiona ile crowd ya watu 60,000 pale watajiona deni walilonalo. Na nimepiga hesabu zangu nyepesi ambazo siku zote huwa nazipiga na Mungu anajalia zinakuwa correct. Points 9 za nyumbani una chances za asilimia zaidi ya 75 ya kufuzu. Kwa hiyo wewe ni do or die, hakikisha yoyote anayekuja hapa. Kuna wakati nitumia lugha fulani hivi ya kukera watu walikunielewa, hata aje Barcelona. Nilikuwa na maana kwamba sisi hapa wewe lazima ufungwe tu. Iwe mbivu iwe mbichi, upigwe uondoke. Ndio nilikuwa nani fikra yangu hiyo. Sikuwa nasema Barcelona ni bora kuliko klabu yangu, hapana. Lakini nilikuwa unawaaminisha watu kwamba tunaweza. Yes, Taifa Stars hata ikija Brazil kwenye AFCON hatoki. Yes, ukishawaaminisha wachezaji ujue inayoingia nyie kwenye ubongo, kuna wakati wachezaji wana, bwana kweli hapa hatoki mtu. Inaingia Watanzania wote wanaingia. Kwa hiyo sisi tuweke strategy na very simple. Hii inafanywa na Watanzania washabiki tu. Wachezaji wetu wanacheza kwa pressure kubwa wakiona watu, na pressure yao ya confidence, sio pressure ya uoga. No, hawa wachezaji wetu nawaona, mimi nafuatilia social media sana. Ukipost hata status hivi ya timu ya taifa, kwa mfano wiki hii nimepost sana status ya timu ya taifa, unaona wasomaji wote wa kwanza wale ni wachezaji wa timu wote, na wote wanakutumia WhatsApp. Yaani wana feel kitu. Unaposti picha za mastaa wetu, comments za kwanza, likes za kwanza ni kutoka kwa wachezaji. Wana feel something special kwao, wanaona tunawajali. Kwa hiyo twendeni kesho tukaujaze uwanja tukashinde. Maana sio kujaza uwanja, tukashinde na tuzomee wale. Jana nilikuwa na mimi napenda sana football jamani. Jana nimeangalia mechi 4. Jana nimecheza sana kula kwa ajili ya jana, kwa mechi nyingi za qualify. Nimeangalia mechi ya Burkina Faso na Uganda. Nimeangalia Nigeria walicheza Benin.
Na Benin.
Cape Verde wamecheza na Cameroon. Bonge la mpira mapigwa mwingi sana bila bila dakika 90 pale, balaa kubwa. Afu tanieleza Cameroon wachezaji hizi qualify kwa ni wenyeji. Sijajua, nikasema nitakuuliza katibu.
Ya, wanacheza ili wapate nafasi ya kushindana. Wakiwa wa kwanza, maana yake yule anayeshika nafasi ya pili ndo anakuwa amequalify.
Okay.